Maji na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Sherehe za mashujaa mwaka huu zilisheheni shamra shamra za aina yake kwa midundo ya ngoma za jamii ya Agikuyu.
Mgeni rasmi katika uwanja wa Wang'uru, kaunti ya Kirinyaga, alikuwa ni Rais wa Malawi Lazarus Chakwera, ambaye aliwahi kuishi na kufanya kazi katika mtaa wa Buruburu hapa jijini Nairobi akiwa na mkewe Bi Monica Chakwera.
Na George Maringa anaangazia jinsi sherehe hizo zilivyokuwa.
Kwa mara ya kwanza, uwanja wa Wang'uru kaunti ya Kirinyaga ulijaa hadi pomoni kuanzia alfajiri. Wakenya wakamiminika, wazee kwa wadogo, wake kwa waume, wote tayari kushuhudia sherehe hizi za kuwaenzi mashujaa wa taifa la Kenya. Wageni mashuhuri nao wakafika, wengine wakiwa wamevalia mavazi ya kitamaduni. Mgeni rasmi alikuwa Rais wa Jamhuri ya Malawi Lazarus Chakwera na mkewe Bi Monica Chakwera. Chakwera ambaye aliwahi kuishi na kufanya kazi nchini Kenya kama mhubiri, aliwazuzua wengi kwa hotuba yake kwa lugha ya Kiswahili sanifu.
Habari zenu mwenzangu, saseni ni aje? Mko poa? Malawi na Kenya ni ndugu wa miaka mingi sana, tangia wakati wa baba zetu wa nchi zetu, Mzee Jomo Kenyatta wa Kenya na Mzee Ngwazi Dr. Kamuzu Banda wa Malawi.
Rais Uhuru Kenyatta naye akakaribishwa uwanjani kwa shangwe, vifijo na nderemo. Kilichofuata ni ukaguzi wa gwaride la kikosi cha 9 cha wanajeshi wa Kenya. Bendi na vikosi vya wanajeshi pia ziliandaa tamasha nchi kavu na angani, ndege aina mbalimbali zilipaa. Siku hii ilitoa nafasi maalum kwa jamii za Agikuyu na kaunti zinazozingira Kirinyaga kuonyesha tamaduni zao. Miondoko ya Mugithi, Kigosho na nyimbo nyingine zikasheheni na kuwatumbuiza Wakenya na wageni waliofika hapa pamoja na maelfu waliofuatilia kupitia runinga na mitandao. Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Rais Chakwera akanena mawili matatu kwa lugha za taifa.
Andu wa Kirinyaga wai. Habari zenu. Mheshimiwa Rais, kuja kwetu leo kutembelea Kenya ni uthibitisho wa undugu wetu na umoja wetu. Naombeni wa Kenya na wa Malawi tudumishe umoja wetu.
Kwa vile ilikuwa siku ya kusherehekea mashujaa, baadhi ya Wakenya walipata nafasi adimu ya kutambuliwa kama mashujaa. Usalama ulikuwa umeimarishwa kuadhimisha siku ya mashujaa ambacho kiini chake ni katiba ya Kenya mwaka 2010 iliyogeuza siku ya Kenyatta Day kuwa siku kuu ya mashujaa. George Maringa, KTN News.
Umekuwa ukiporomoshwa na bendi za majeshi ya ulinzi.
Naam, kaunti ya Kakamega ilishuhudia idadi ndogo mno ya wakazi ambao walijitokeza kuhudhuria sherehe za mashujaa.